Leo ni ile siku ambayo ulikuwa unasubiri kwa hamu sana. So kama ulikuwa ufahamu vile ni kwamba leo ndo siku ya audition ya Plus Model. Niko na Jadore, lakini pia niko na Maria?
Maria Lorenza.
Maria Laurenza, an Italian designer.
Ah, okay. Niko na Italian designer anaitwa Maria Laurenza. So unajua vile ambavyo design imekuwa kubwa sana Tanzania sasa hivi na kila mtu anajaribu kubuni kitu tofauti tofauti, lakini kama ulikuwa ufahamu, wacha leo tupate ile general idea ambayo alikuwa nayo Jadore pamoja na kushirikiana na watu wengine ambao walishirikiana kuandaa hiyo. Jadore, mimi sijui niseme mambo vipi, sijui niseme shikamoo.
Shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Habari za mwaka jana?
Salama kabisa mwanangu.
Make umepita mwaka tujaonana. Lakini Watanzania wengi wanataka kufahamu pia ile general idea ya Plus Model.
Aha, kwanza kabisa nilijiangalia mimi mwenyewe, alafu nikaangalia wamama wengine ambao wanapenda fashion, wanapenda kuvaa, na pia nikaona kwamba inakuwa ni ngumu kwao kupata mavazi ambayo yanakuwa nadhifu au yanapendeza au yamekaa kileo kifashion zaidi. Kwa hiyo nikaona kwamba nichukulie, nikamatie fursa hiyo, kwa sababu pia mimi mwenyewe napenda fashion na mimi ni designer, kwa hiyo nikaona nikamatie fursa nitengeneze nguo za watu wanene. Yeah.
Okay. Nilikuwa nazungumza na mzee mmoja wakati nafika, ananiambia hivi sasa Plus Model sasa wanaangalia vigezo gani kwa mtu ambaye hajui hizo?
Kwanza kabisa ni size. Alafu ukishakuwa na size sasa, kwa size kubwa ambayo size kubwa ya Plus Model wanaanzia size 12 na kwenda juu. Lakini sasa hivi mimi nimechagua 14 kwenda juu kwa sababu wamama wengi especially hapa Tanzania ni wanene. Kwa hiyo tunaangalia kwanza size ya mwili ya nguo ya mwili wako, alafu tukimaliza size sasa tunaangalia shape sasa na muonekano. Yes.
Bwana pakubwa hapo. So kama ulikuwa fahamu ndo hichi ambacho kakielezea Jadore. Of course Plus Model ndo leo tumefanya audition, lakini tunasubiria siku yenyewe uzinduzi na siku ya final. Nataka nifahamu kitu kimoja, hii Plus Model itakuwa inafanyika mara ngapi kwa mwaka?
Sasa ndo tumeanza kama unavyoona tunafanya collaboration na Italian designer. Kwa hiyo hatufanyi Tanzania peke yake, tunaanzia hapa lakini pia tutaipeleka Italy. Kwa sababu na pia Italy wenyewe pia wanahitaji kuona mavazi ya watu wanene. Kwa hiyo tunapanga kwanza kuanzia hapa Dar es Salaam, tutaenda Dodoma, tutaenda mikoani kote, alafu tukimaliza pia nafikiri kabla ya mwaka uishe tutakwenda kufanya hii Italy. Yeah.
Imekuwa kubwa sana ndugu yangu, kama uko Morogoro, uko Dodoma, uko Mbeya, uko inabidi usubirie, lakini pia kama uko Italy huko tunakuja huko huko. Kwa nini mmeamua kuvuka kutoka hapa mpaka Italy wakati kuna nchi nyingi sana za East Africa, Africa?
Aha, kwa sababu kwanza kabisa Maria ni rafiki yangu, hiyo la kwanza, alafu tunafanya kazi ambazo zinaendana. Kwa hiyo tulipokutana tukaona kwa nini tusi showcase pamoja. Kwa hiyo yeye kwa sababu anafanya nguo za maharusi peke yake na mimi nafanya nguo zote za party, za labda wale wasimamizi na pia za kazini. Kwa hiyo tukaona ni bora tufanye kwa pamoja. Yeah, na kwa sababu ambapo yeye hapa ni mgeni, anahitaji pia kupata crowd ya wanawake wengine waone kazi zake, na sisi kama designers tunasaidiana international, na hii ni siku ya wanawake duniani, kwa hiyo inakaribia siku ya wanawake, kwa hiyo wanawake tunakutana pamoja. Yes.
Mimi nikajua Maria pengine kahamia Tanzania.
Sasa hapo atajibu mwenyewe. Did you move to Tanzania or you just come only for fashion show?
No, no, no. I moved for Tanzania and I love too much. In September, I decided to live here and I love this world. I love the Tanzanian women, and God put Jadore on my direction, and maybe nothing happened for nothing reason, for one reason, you know. And so I want this synergy, and I'm excited to show my new collection, and each dress is made in Italy, and I want to show new fabric, but I like the synergy from Tanzanian designer and Italian designer. And so I am very happy for this.
Eh bwana, pakubwa sana hapo. Lakini mimi nataka pengine tusingeonana au hatuwezi kuonana mpaka siku ya event. Kuna wengine ambao wanataka kufahamu event itafanyika lini na itakuwa saa ngapi na itakuwa ni wapi?
Event itafanyika Flavor Cafe Masaki na itakuwa ni invitees peke yake. Kwa hiyo kama hujakuwa invited, Kwa sababu tumeona tuanze kwa uchache, kwa sababu kwanza sasa hivi tunajua kuna corona na nini, kwa hiyo tuanze kwa uchache, lakini tutawafikia wote kabisa.
Oh.
Yeah.
Lakini ulikaa kimya muda mrefu. Jadoo umemzoea bwana, ni mtu ambaye anafanya vitu vivi kwa muda mrefu. Lakini umekaa kimya, umerudi sasa hivi na Plus Model. Ule kukaa kimya kwa Jadoo ndo kulikuwa ndo kuja na kitu hichi?
Pamoja na kuja na kitu hichi, lakini pia ni kwa sababu ya corona. Yeah.
Sawa, kuna kitu chochote ambacho takiwa wajue watu, sema sasa kwa kuwa ushasema watakao invite, sasa sijui itakuwaje hapa. Kuna sehemu nyingine ambao wanapenda wafiki, lakini pengine kwenye ile size ya watu unawataka pengine haitoingia. Tunawasaidiaje hao?
Kwa hao tutafanya mpango, wataona show online na pia wasiache kufika dukani kwetu, tuko Mayfair Plaza, waje wanunue nguo wapendeze, kama ambavyo tutaonyesha hizo nguo ambazo tutakuwa na collection mpya tarehe 6. Yeah, na kwa wale bridals, wale mabibi harusi wanaweza wakatembelea dukani kwa Maria Lorenzo ambaye anatengeneza nguo za maharusi kabambe kabisa kutoka Italy. Kwa hiyo maharusi msipate shida tena, msivae nguo za ovyo ovyo.
Ambaye location yake iko wapi?
Yuko Masaki. What's your location?
In Masaki, Masasani Road. I have my boutique in Masaki near Flames Restaurant.
Okay, sawa. Pale Instagram huku na huku.
Aha, sawa. Kwa Instagram yangu ya Jadot ni Jadot in TZ kama ya kawaida. Karibuni sana, na kwa Maria.
Maria Laurenza.tz and Maria Laurenza.official.
Okay, sawa. Eh bwana, mimi ni Seba Tanzania, inaitwa Midundo Online Media, lakini pia unaweza kutusikiliza kupitia online kupitia www.midundoradio.co.tz. Sisi ni Sauti za Afrika Mashariki, mimi naitwa Seba Tanzania.